Niwapongeze kwamba katika manispaa yetu ya Tabora mahitaji ya matumizi ya maji ni lita milioni 35, lakini nyinyi mpaka leo mna uwezo wa kuzalisha lita milioni 57. Kwa hiyo kwetu sisi hili ni jambo la faraja, tuwapongeze sana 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 kwa hatua hii, kwa sababu mpaka sasa tunasema Tabora hatuna uhaba maji kwa manispaa, kwa sisi Tabora mjini. Tunashukuru kwa kata 29, kata 28 zinapata, na hii kata 29 asilimia fulani imeshaanza kupata maji. Kwa hiyo hili tunawapongeza. Nilishawahi kuona sehemu nyingine wamepeleka maji kwa asilimia ndogo, lakini nyinyi hapa mmepeleka kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tuseme kongole sana kwenu kwa hali hiyo. Na hii kata ya Ikomo ambayo mmesema kwamba mmeshaanza, mmepeleka mpaka eneo la Zaire na kwingineko, basi kama chama kiwatake kupitia mapato yenu ya ndani mpeleke eneo lile na lenyewe lipate nini? Lipate maji ya kutosha, ili na wao wafaidi matunda ya uhuru na matunda ya serikali ya awamu ya sita. Tumeona mradi wa bwawa la maji taka pale, shughuli inaendelea, na tunatambua kwamba ilitakiwa bwawa hili likamilike mwezi Machi, lakini tumeona kumekuwa kuna changamoto kidogo ya ukamilikaji wa bwawa. Sisi kama chama tunaendelea kuelekeza kwa ule muda ambao umekubaliana na mkandarasi mwezi Julai, tarehe 31 Julai, tunaomba lile bwawa liwe limeshakamilika. Na sisi kama chama, kama tulivyoahidi kwamba tutafika kule Uyui, na leo tumefika, na hata hapo tutarudi tena mwezi Agosti kuona utekelezaji wa bwawa lile umefikia wapi, na tunaamini kama ambao umempa kazi mkandarasi kupitia na vyombo vyenu vya ufuatiliaji mtasimamia upasavyo ili mradi ukamilike mapema.